Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Nipe nyimbo moja kwa Simba Sports Club siku ya leo, nimesikia pale.
Anapounguruma Simba Yanga atulie. Itikieni wanangu. Anapounguruma Simba Yanga atulie. Oh, nasema anapounguruma Simba Yanga atulie. Mimi nasema jamani, anapounguruma Simba Yanga atulie. Oh, wenzetu wamesajili Aziza na pia na Joyce. Nasema wenzetu wamesajili Aziza pamoja na Joyce.
Bwana, kwa uchache unaweza
Ana Heleni.
Kwa uchache unaweza kunitajia kikosi la Simba Sports Club ambayo siku ya leo linaweza pale kupigwa na kocha Zolani wakitestiwa mitambo chini ya benchi zito la Suleiman Matola pamoja na mwenzake aliyokuja. Lakini jana mmetambulisha chezaji, inaonekana kama vipi, ni chezaji kweli ama mmepigwa kama ile ya Karinyo?
Hapana mwanangu, siku zote mpira ulianzia Ulaya. Kidani asiyejua, au sio? Mpira ulianzia Ulaya na Simba hawafanyagi makosa. Wameangalia kule kwanza kambi yao, si unajua walikuwa Misri, au sio? Kwa hiyo yule mchezaji hatujapigwa, yuko sawa tu, sawa. Lakini katika swali ulioniuliza kwamba leo tunaweza kuanza na nani, kama kawaida unajua kuna kipa Manula, lakini wa akiba pia si unamjua Kako Lanya mwanangu, au sio bwana? Alafu mbili huku unamjua mzee Kapombe kama kawaida, au sio bwana? Alafu namba tatu kama unavyojua Mo Hamedi Hussein, mzee wa wapi, wa Katari. Yani ile likizo anaenda kula kuku Katari na mke wake, au sio bwana?
Pale pale kwa Lupaso pale watu waje kwa wingi, si tuko hapa na tawi letu la Mkolani, lakini nakiri pia nikiongelea mambo ya Moses Phiri. Firi leo atafanya jambo lake, ataonyesha ni mchezaji mkubwa, mchezaji wa kafu. Kuna okra pembeni, kuna Okwa, kuna Manzoki, unaona bwana, yani mnyama yani atafanya yake, unaona bwana. Kuna striker pale Msebia, yani toka nchi umbwe Tanzania tuja kupata striker kama yule babu. Kwa hiyo atakuta pale na Firi, yani vionjo vingi vya kutosha, kuna deki biriani za kutosha.
Moses Phiri, sasa nakuuliza swali mdogo. Leo wakati wa game, wewe kama Moses Phiri unatamani ukae nani na nani na nani ili uweze kuzichungulia nyavu vizuri?
Yani nakutajia kikosi namba 1 kabisa, sawa? Manula namba 1. Namba 2 Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Mohamed Ouattara, Inonga Verane, Victor Akpan, Okwa, Chama, Firi, Okra, mambo yote tunapiga nyingi sana. Oyo! Piga mashine za kutosha.
Bwana, siku kubwa ya Simba Sports Club na leo umefika hapa kuweza kusherehekea siku hii.
Jambo.
Kama shabiki wa Simba Sports Club, umeipokeaje siku hii?
Yaani naipokea kwa moyo mmoja. Naipokea kwa moyo mmoja, kwa mkono mmoja. Kwa hivyo sina wasiwasi yoyote.
Lakini mzee, uzi wa Simba Sports Club ambao umetengenezwa na kijana mdogo kabisa katika soko la Tanzania Fred Vunjabei, umeuona?
Nimeuona.
Hebu nipe kwanza sifa za uzi wa Simba Sports Club.
Ina sifa kubwa sana, lakini sasa kuiongelea sasa hivi unajua mimi naumwa kidogo. Ningekuwa kama siumwi.
Kuelekea mechi kubwa ambayo inakwenda kupigwa ya kifriend mechi na kutestia Simba Day. Simba atapata goli ngapi pale? Kwa tunajua kwa Mkapa na slogan yake kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Mmepaita majina mengi kwa Lupaso, kwa Wanyika, kwa nani. Pale wanapigwa ngapi wale bana mzee wangu?
Waweza katabiri pale rafiki yangu. Hapo uwezo katabiri.
Goli nyingi.
Uwezo katabiri. Ni nyingi tu.
Mna Mohamed Ouattara, mna Moses Phiri. Kweli ni nyingi?
Nyingi.